Hujambo mwananchi, habari za wakati huu. Hii ni Yanga TV, karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Nikukaribishe kuanzia sasa mpaka tamati, kuna mengi ya kuzungumza hapa. Ali Kamwe, habari za wakati huu?
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa.
Salama na heri zinakuja kila siku. Tumeshuhudia Yanga ikiendelea kupepea kimataifa, Yanga ikiendelea kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika. Habari hii ofisi ya Yanga ilipokeaje? Yanga kuingia mara tatu katika vinyang'anyiro vitatu, kwa maana timu bora, mchezaji bora na golikipa bora.
Kwanza ilikuwa ni habari nzuri kwa taasisi yetu na kama viongozi tulipokea kwa furaha kubwa, na naamini kila mwanachama, mshabiki na mpenzi wa klabu yetu ya Young Africans alipokea taarifa ile kwa furaha kubwa, kwa sababu yeye pia ni sehemu ya mafanikio ambayo tunasimama nayo na kujivunia nayo kwa mwaka 2023. Tusingeweza kupiga hatua yoyote, tusingeweza kufanikisha chochote bila nguvu kubwa ya wanachama na mashabiki ambao walikuwa wakisapoti klabu yetu kwa namna moja au nyingine. Wako ambao walikuwa wanakuja viwanjani, wako ambao walisafiri na timu tulipokwenda kwenye mechi za ugenini, lakini wako ambao waliketi nyumbani wakaiombea dua timu yao. Kwa hiyo kwa pamoja wanachama wetu wana kila sababu ya kujivunia, kufurahia na kujipongeza kwa taarifa ile ambayo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika lilitoa. Kwa upande wa viongozi ni taarifa ambayo kimsingi tulitegemea ingekuja, na tulitegemea kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, jitihada kubwa ambazo zimefanyika za mashindano msimu uliopita ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya local competition na michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF competition. Tumecheza kwenye CAF Confederation kwa mafanikio makubwa sana mpaka hatua finali ambako tukakosa ubingwa kwa kanuni ya goli la ugenini. Lakini mbali na hilo, performance ya wachezaji wetu last season kwenye michuano tofauti tofauti ilikuwa juu sana. Djigui Diarra top top performer kwenye idara ya goalkeeper kwenye msimu uliopita. Lakini ukia kuangalia ndani kwenye center defenders tulikuwa tunaamini kabisa center back zetu kina Dickson Job, kina Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto walifanya kazi kubwa sana last season. Midfielder japo tulimsajili dirisha dogo, lakini kila mmoja aliona impact ya Mudathir kwenye michuano ya kimataifa na ndani. Lakini pia Khalid Aucho amekuwa na performance nzuri yenye mwendelezo kwenye eneo la katikati ya uwanja. Kule mbele Fiston Kalala Mayele alikuwa top scorer wa ndani, akawa top scorer michuano ya kimataifa. Kwa hiyo obvious alikuwa anategemea zikija tuzo kubwa kama hizi asingeweza kuachwa. Ni mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania timu bora ya mwaka. Lakini mara ya kwanza pia kwenye historia ya mpira wa miguu hapa Tanzania kwa klabu ya hapa nyumbani kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania klabu bora ya mwaka barani Afrika. Kwa hiyo ni historia ambayo Yanga tumeitengeneza na naamini ni sisi peke yetu ndio tutakuja kuivunja historia hii. Tumeitengeneza na sisi Yanga pekee tutakuja kuivunja kwa maana ya kuhakikisha tunaingia kwenye vipengele vingi zaidi kwa miaka inayofuatia inshallah.
Ushindani unauonaje kwa namna ambavyo tumewekwa? Ukizungumzia klabu bora, vipo vilabu vingine ikiwemo Mamelodi Sundowns, National Ahli, USM Alger na vilabu kadha wa kadha, lakini kwenye tuzo za golikipa bora Djigui Diarra, Andre Onana, Mendy na wengineo, ushindani huu unauonaje?
Kwanza tumeweka kwenye nominees ambayo ndani yake yuko bingwa Afrika last season National Ahli, lakini pia yupo bingwa wa CAF Confederation ambaye ni USM Alger. Hapo nazungumzia kwenye upande wa achievement, mafanikio. Sisi mafanikio yetu makubwa last season tulicheza hatua ya finali na tukatolewa kwa kanuni ya goli la ugenini na Usma, lakini kwenye nominees ile yuko pia Al Ahly ambaye ni bingwa Afrika, lakini ziko timu ambazo zilikuwa na msimu mzuri. Sasa hapo unakuja performance, unamuona yuko pale Marumo, unamuona yuko pale Wydad, yuko pale Raja Casablanca. Hiyo inakupa picha kwamba kinachokuweka kwenye kinyang'anyiro hichi Sio achievement peke yake, ni mkusanyiko mafanikio na performance uliokuwa nayo. Sasa sisi kwenye mafanikio tumeenda mpaka hatua ya fainali. Kwa mara ya kwanza klabu ya Tanzania kwenda fainali kwenye CAF Confederation. Lakini ukiangalia performance yetu sisi kwenye michuano tulioshiriki last season, tumekuwa na performance nzuri in terms of magoli ambayo tumefunga ni mengi zaidi, lakini ukiangalia magoli ambayo tumefungwa, clean sheet ya alikuwa na clean sheet nyingi. Ukija kuangalia performance yetu kwenye pitch nyumbani na ugenini, huwezi ukalinganisha na timu yoyote ile. Tulicho perform sisi nyumbani na ugenini. Sisi last season kwenye CAF Confederation tulipoteza mchezo mmoja tu dhidi ya US Monastir, ndio mchezo pekee ambao tuliupoteza, lakini michezo mingine ya away tuliweza kushinda mingi na tukatoka sare mchezo mmoja dhidi ya Real Bamako ya Mali. Hakuna timu ambayo ilikuwa na performance hiyo. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye dhana hiyo ya achievement na performance, lakini pia namna ambavyo uongozi wetu umekuwa vizuri kwenye uendeshaji wake, structure yetu inatazamika. Nafikiri moja katika sifa ambazo ulimsikia rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Motsepe akiitoa kwa president wetu Engineer Hersi Said, yeye hakusifia performance ya timu, hakusifia achievement, alisifia good leadership ambayo Yanga tuko nayo. Kwa hiyo yote inakupa picha pengine vigezo vinavyotafutwa ni zaidi ya mtu kuchukua kombe. Sasa hapo ndiko ambako kunatufanya sisi Young Africans tuamini tutakwenda Marrakech Morocco, tutakwenda kuchukua tuzo inshallah. Tunaamini kabisa kwa taswira hii ambayo nimeielezea hapa, iko possibility. Si tu tumeweka rekodi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro, lakini kwa uongozi wetu ulivyokuwa, performance ya timu yetu na achievement tuliyoipata, iko possibility tukaenda tukawashangaza watu tukachukua dai tu tukarudi nayo nyumbani.
Mbali na hapo Ali, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, bila shaka pia ni kwa mara ya kwanza.
Sijamzungumza Djigui Diarra, uliniuliza pia Djigui Diarra. Na sijui kwa nini watu wengi hawataki kumtaja Fiston Kalala Mayele mafanikio haya na klabu ya Young Africans. Hakuna namna utazungumza mafanikio ya Mayele kimpira ukaitoa nembo ya Yanga. Hakuna namna. Mayele mwenyewe kwa kinywa chake ameshakiri zaidi ya mara mbili mara tatu mafanikio yake kimpira ameyapata akiwa Young Africans Sports Club. Mayele amekuwa top scorer wa CAF akiwa Yanga. Mayele amekuwa na performance nzuri kwa maana ya ndani na kimataifa akiwa Yanga. Call up yake ya timu ya taifa ameipata akiwa Yanga, na amekwenda kwenye national team akiwa mchezaji aliyekamilika zaidi akitokea Yanga. Ameenda pale kucompete na nafasi na wachezaji wanaocheza nje ya bara la Afrika, si ndio? Kina Cedric Bakambu amecompete nao na sasa hivi ni anaanza Mayele kwenye kikosi cha kwanza. Maana yake Yanga ilimtengeneza Mayele kuwa mchezaji aliyokamilika. Yanga inamtengenezaje Mayele kuwa mchezaji aliyokamilika? Ni kuhakikisha anapata mahitaji yote kama mchezaji nje ya uwanja, kunakuwa na training facility nzuri, kunakuwa na jopo zuri la wataalam, tactically, fitness yake, saikolojia, watu ambao wanamuandaa vizuri, lakini pia anapata msaada wa ubora kwenye pitch. Sio unakuwa mchezaji bora mmoja alafu wavunja kuni 10. Unakuwa na bora mmoja anazungukwa na wachezaji bora, ndio mchezaji anaweza kufikia ambao amefikia Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tunajivunia pia Fiston Kalala Mayele kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora. Tunaamini ameingia kwa mwamvuli wa Young Africans. Lakini tunaye Djigui Diarra, screen protector, na huyu ndo mchezaji ambaye tulikuwa tunawaambia watu muda mrefu kwamba Diarra sio level za kina Ayubu. Diarra sio level za magolikipa wa timu nyingine huko. Diarra level zake CAF ametusaidia kuzielezea vizuri. Diarra level zake ni za kina Mendy, kina Onana, kina nani yule golikipa Morocco yule. Yaani ni level kubwa. Kama kina Mendy nilikutajia magolikipa ambao wameshaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania golikipa bora duniani. Si ndio bwana? Kina Mendy washaingia kwenye vinyang'anyiro. Maana yake ni kwamba yes, maana yake ni kwamba CAF wametusaidia kuiambia Afrika kwamba Diarra sio goalkeeper wa hapo Tanzania mtu akaamka asubuhi Anakuja kubishana kwamba golikipa wangu ni bora kuliko Diarra. Diarra sio level zenu. Diarra amewaacha watu mbali sana. Yaani Diarra ukimweka ili umfikie Diarra unahitaji na magolikipa wengine waunganishwe, umeelewa? Wawe zaidi ya 25, 26 kwa golikipa mmoja, ndio unaweza kukaribia nusu ya ubora wa Diarra. Anashindana na magolikipa wakubwa huko duniani. Kwa hiyo tunaamini hii ni kitu kizuri kwa karia ya mchezaji kufikia mafanikio hayo, lakini tunaamini pia kama club sasa tumeuza vizuri brandi yetu barani Afrika, tumeiuza vizuri brandi yetu duniani. Hafla inayoandaliwa na CAF ni hafla ambayo inawahusisha kina Sadio Mane, inawahusisha kina Riyad Mahrez, inahusisha wachezaji wengi wakubwa, hata kina Onana ambao wanacheza Man United, Mo Salah anacheza Liverpool. Maana yake awareness ya tukio hilo, watu ambao watalitazama sio tu kutoka Tanzania, sio kutoka Afrika. Kuna watu wako Liverpool, watu wako Birmingham, wako Manchester, wako London, watafuatilia hafla ya CAF. Kwa hiyo siku hilo wakiwa wanafuatilia, tunakwenda kuiuza vizuri klabu yetu, tunakwenda kuiuza vizuri nembo ya klabu yetu. Sisi hatuuzi klabu yetu kimchongo mchongo, tunaiuza klabu yetu kwa uhalisia. Watu wanaona klabu hii imefika hapa kuwania hichi kinyang'anyiro kwa sababu wamestahili. Hatujapigiwa kura na mtu kuwa pale, hatujatuma email ya kulazimisha kushiriki. Ni CAF wameona jitihada zetu kwenye pitch, wameona umwamba wetu kwenye pitch, wakaona hawa Yanga wanastahili kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa klabu bora barani Afrika. Kuingia kwenye nominees ya timu 10, maana yake kwanza tunafunga mjadala. Timu 10 bora za mwaka barani Afrika ndo zile. Hapo utatafuta timu moja bora zaidi. Lakini ukiambiwa utaje timu 10 bora sasa hivi, usikaze sana mishipa ya shingo. Zile CAF walizitoa zile ndio tu timu 10 bora. Ukikaza mishipa ya shingo wewe ndio unarudi kwenye tabulele. Ehe.
La.
Ukikaza tu mishipa ya shingo, ukiambiwa swali taja timu 10 bora barani Afrika, acha kunengeneka, sijui renki, sijui lenki, sijui nini, tukikiona unarukaruka na huwezi kuzitaja timu ambazo CAF zimezitoa. Sisi Yanga sasa hivi tunakuimbia tu tabulele la, tunajua wewe ni wale wale.
Ali, tukiwa tunamaliza hapa, licha ya timu yetu Young Africans, licha ya Mayele, licha ya Djigui Diarra kuwepo katika vinyang'anyiro hivi, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo ukuta wake yupo Dickson Job, yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo Ibrahim Bacca, Nickson Kibabage. Kule mbele kuna Clement Mzize, kuna Mudathir Yahya. Hawa wamechagiza timu yetu ya taifa kufika katika hatua ya makundi ya ligi ya hatua ya makundi kwa maana ya AFCON. Nayo timu ya taifa imeingia katika kinyang'anyiro cha kuwania timu bora ya taifa ya mwaka.
Yes, ni jambo zuri pia kama taifa kwa sababu kuwania timu bora ya taifa ya mwaka ni jambo zuri na kunaonyesha kwa picha rahisi kwamba mpira wetu unapiga hatua. Lakini sisi ni nani? Sisi ni nani? Tusijivunie pia mchango wetu kwenye hatua ambazo taifa linazipiga. Sisi kama Young Africans tunajivunia pia mchango wetu mkubwa ambao tunaitoa kwa taifa letu kuhakikisha pia daraja la mpira wetu umepanda. Na hili sio jambo jipya kwenye football ya Lwatan. Kuna wakati Bayern Munich walishiriki 95% ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini Ujerumani. Kuna wakati Real Madrid walishiriki kupandisha thamani ya mpira wa Spain, na kuna wakati kwenye peak ya FC Barcelona, kwenye peak yao wali influence pia mafanikio ya national team yao kwenye Euro na World Cup. Kwa hiyo si jambo jipya, si jambo geni, si jambo baya sisi Yanga kujivunia mchango wetu kwenye national team. Ukiona timu ya taifa imeitwa current, sisi Yanga tunatoa wachezaji wengi pale. Ukitaka kujua hatupeleki pale wavunja kuni, ni mafanikio ambayo national team inayapata. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Young Africans, kwa niaba ya uongozi wetu, tunatoa pongezi pia kwa TFF kwa maandalizi mazuri, kwa uongozi mzuri ambao umefanyika kuhakikisha timu zetu za taifa zinaandaliwa vizuri na mafanikio yamepatikana. Kwa hiyo tunatoa pia rai kwa timu nyingine, vilabu vingine kuisaidia TFF kuandaa wachezaji kwenye daraja zuri la ushindani ambao wakiitwa waende wakafanye kazi nzuri. Sisi Yanga tungeweza kutoa timu yetu yote, kwa sababu ukiangalia hata kwenye national team bado unaiona nafasi ya Bakari Salum Sure Boy, bado unaiona nafasi ya Shomari Kibwana, bado unaona nafasi ya Msheri, bado una nafasi nyingine unaziona, lakini kwa sababu national team wanaitwa kulingana na ubora, competition na mahitaji ya mwalimu wakati huo, tuna appreciate michango ya wote, lakini sisi kama Yanga iko sehemu yetu tunasema wow, tulilisaidia taifa letu kuwa kwenye nominees ya timu bora taifa za mwaka.
Ali, nikutakie maandalizi mema ya safari ya kwenda wapi? Morocco panaitwaje pale?
Tunakwenda Marrakech, Morocco kwa ajili ya kwenda kubeba tuzo yetu. Na hapa tuliweke very clear hili. Ukiona CAF wametoa orodha ya timu 10 bora barani Afrika, automatic ina detect na ubora wa vitu vingine. Kama unatafuta kiongozi bora wa mpira barani Afrika, top 10, huwezi kuacha kumtaja Engineer Hersi Said. Kwa sababu nini? Klabu yake iko pale.
Iko pale rais,
Umeelewa eh? Ukiambiwa utafute kamati ya utendaji bora, utamchukua vice president na wajumbe wetu wale wote wanaunda kamati tendaji. Tuna kamati tendaji bora kuliko zote Afrika. Sisi Yanga hatuundi vikundi kwa ajili ya ushauri na saa. Tunaunda kamati kwa ajili ya mpira itusaidie football ya klabu yetu ipa. Na CAF wamethibitisha hilo. Hawa watu ambao tuko nao kwenye kamati tendaji hawa uwezo wao, chukua kamati za ushauri na saa za timu nyingine zote hazifikii capacity ya hawa watu wachache. Ina detect pia hiyo kwenye idara ya habari. CAF wasingeweza kuifuatilia karibu Yanga na kuiweka kwenye top 10 ya klabu bora barani Afrika kama idara ya habari ya Yanga isingekuwa bora. Kwa hiyo sasa hivi ukiambiwa utaje idara za habari bora barani Afrika, Yanga tumo.
afisa habari bora
Kwa Tanzania, kwa Tanzania sisi ndo namba 1, kwa CECAFA sisi ndo namba 1, kwa sababu CECAFA yote sisi tunaiwakilisha kwenye hizi tuzo. Ukija uambiwe utaje wanachama wa Yanga bora, huwezi kuacha kuwataja wanachama wa klabu ya Yanga Afrika. Yaani wanachama gani wa mpira ni bora barani Afrika? Huwezi kuacha kuwataja wanachama wa Yanga. Utakuwa mwehu wewe, lazima uwataje Yanga kwamba Yanga wana wanachama bora kwa sababu wameisupport timu yao financially, kuwa wanachama, kulipia kadi zao, timu ikapata kipato kizuri cha kiuchumi, ikaweza kwenda kucompete. Kwa hiyo wanachama wa Yanga na nyie ni bora barani Afrika. Tanzania nyie ni namba 1, CECAFA nyie ni namba 1. Ukiambiwa sasa unashuka utaje maafisa usalama bora, huwezi kuacha kutokumtaja Eddie. Afisa usalama wa Young Africans ana cheti huyu mtu, lazima aheshimike. Sio unakuwa afisa ulinzi.
top 10 ya Afrika.
Afisa ulinzi na usalama una virungu, sio virungu, vitu viko darasani hivi. Eddie anajua saizi anaweza akanusa hatari. Unaelewa? Huyo mtu yumo, unaelewa bwana? Lazima umtaje.
Umesahau mtangazaji bora,
Mtangazaji bora utakuta Alwatan. Yaani vitu viko vinapangika hivi, wezi ukimtaja mtaja digital man unamtaja Priva, sio mpiga picha bora unamtaja Franki na Amani, sio video unamtaja Wile na Tija, yaani unashuka tu. We, haya ukija kutafuta sasa mtu gani ambaye ana support team kwenda viwanjani, akiambiwa avae kama Azizi anavaa, akiambiwa apake bleach kama Pacome anapaka, huwezi kutokuacha kumtaja Double Man Machine. Yumo mzee wa frequency, yumo, ni miongoni mwa watu bora barani Afrika, yuko Yanga, umeelewa, top 10 yumo.
watu bora, top 10.
Wewe unapata shida gani bwana? Ukiambiwa utaje watu gani logistic wazuri, yupo Godlisten Anderson Chicharito. Yanga tunapendeza, tunakuwa bora barani Afrika kwa sababu Chicharito yumo. Umeelewa? Ukiambiwa umtaje mwanasheria bora wa mpira barani Afrika, yupo Simon Patrick. Usiumewe maneno. Ukikaza mishipa ya shingo, sisi Yanga tunakwambieje? Tabulele. Yani wewe ni wale wale.
Nikutakia kila laheri, safari njema Morocco.
Asante sana. Asante sana.
Eh bwana mwananchi, kama utaweza na wewe kwenda Morocco ni jambo zuri, kwa sababu umeambiwa wewe na wewe ni bora. Endelea kufuatilia Yanga TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni William Hezron. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine, lakini fuata video inayofuata, kuna mambo mengi zaidi. Bado naambiwa kuna ujumbe mwingine wa meneja habari na mawasiliano.
Kitu nilikisahau bwana. Unajua wakati rais wa FIFA Infantino amekuja Tanzania, Pakatafutwa wapiga picha wote CV zao, naye anaweza kwenda kumpiga picha nzuri rais wa FIFA. Kazi ikaja wapi?
Kaja Yanga.
Kaja Yanga. Frank Pelumbe akachukuliwa kwa sababu Frank Pelumbe anatoka kwenye klabu bora na Frank Pelumbe ni bora, akaambiwa nenda kapige picha rais wa FIFA.
Bora.
Na Afrika rais wa FIFA kama ampatie, alikuwa anawaambia wapiga picha wengine, sio kazi yenu. Where is Frank Pelumbe? Anaonyesha kidole, lete maneno hapa. Unaelewa sijui?
Washa vitu.
Wewe ndio unipige peke yako, sitaki picha nyingine unapigwa mtu unaonekana shavu hili kubwa hili dogo, hapana.
Picha zingine mtu anapigwa ubavu ubavu kama panzi.
Babu bavu, mpiga picha Frank Pelumbe ndio mpiga picha bora Afrika.
Wewe mtu panzi.
CAF ametusaidia kuweka vitu hivi kwenye mpangilio mzuri.
Watu wanaongea sana.
Maneno mengi, sijui lenki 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 vipi?
Kafu nini wewe nini?
CAF hiyo imekaa mfano timu zetu 10 bora ni hizi. Wewe unakaa na mishipa ya shingo, lenki lenki, wewe ni nani?
Tabulele la. Endelea kufuatilia Yanga TV nikiwa na kuaga na wewe Tabulele la. Kwa heri.